Nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa Simba kwa uvumilivu ambao mmeonyesha kwenye hizi wiki mbili. Mimi ningekuwa nyie ningeshindwa. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu yangu, na niwapongeze kwa sababu mmeonyesha maana halisi ya mpira, mmeonyesha maana halisi ya utani wa jadi. Kuwa Simba sio ugonjwa na hatuwezi kukutenga. Kazi yangu ambayo makao makuu wamenikabidhi sasa hivi ni kuhakikisha nazunguka Tanzania nzima kubandika mabango ya 5G. Jana nilikuwa Mwanza na tayari bango limepanda pale. Lakini leo wakati nakuja Arusha nikagundua jambo moja kubwa sana. Kumbe hapa sina haja ya kuweka bango, kwa sababu bango natembea nalo. Yaani mkiongozana na huyu bwana tayari bango tosha.
Wana Simba, bado moja mwisho. Wana Simba, asanteni sana. Yanayoendelea yote yanatokana na ulimbukeni. Kwa hiyo ukiwaona wanabandika mabango, ukiona wananyoosha vidole, sababu ni moja tu, ni ulimbukeni. Sisi Simba Sports Club mngetulia, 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 sindano itakatikia. Simba Sports Club kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tulimfunga Horoya goli 7. Asubuhi yake tukaendelea na shughuli zetu. Mnajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni wakubwa. Hatukuhangaika kula kibuku na wala hatukuhangaika kubandika mabango, kwa sababu hayo ni maisha yetu. Lakini wao kwa sababu ya udogo wao, kwa sababu ya ulimbukeni wao, msijibu. Waswahili wanasema masikini akipata kimya. Kwa hiyo hayo mnayoyasikia ni mbwata zao. Mbona sisi tumetulia? Mbona Hiyo ndio tabia